The CRM, we are the revolutionists. We want to change this institution. This is institution of great prospect, but turn into monumental difficulties because of incompetent leaders whom we want to sweep. By the way, this must go to the outgoing government. Lazima hii iende hao wenye wanatoka kwa power. Tunawaambia hivi, mumefanya maovu na be assured proper auditing itafanywa na tutawafunga.
Yes. Na lazima kitu iko kila kitu.
Pwani University is the first one to actually put in prison their student leaders. Sisi tukiingia kwa serikali, tukifanya audit, tukipata maovu kwa hiyo serikali, tutakuja kuhakikisha kwamba hawa watu hawezi graduate mpaka watoe pesa yote ya Precious Nine.
Yes. Yes. Unapata
Ndiyo baadhi ya matamshi ya Mheshimiwa Abdul Adan Chukulisa anayewania wadhifa wa mwakilishi wa wanafunzi katika shule ya sayansi yaani SPAS, katika mkutano uliowaleta pamoja viongozi na wafuasi wote wa CRM, Comrades Revolution Movement. Kila kiongozi aliyepata fursa ya kuzungumza alinadi na kuonyesha ube na umahiri wake katika ulingo wa siasa.
Huko ile mlengo ingine, jamaa ile mlengo ingine anatutusi, mnamjua? Jamaa anatusi Msando, anamwambia Msando eti hawezani. Jamaa ameshika makende yake, anasikia imejaa kwa mkono.
Haitoshi.
Niwaambie, kuna jamaa huko ile mlengo ingine pia anatutusi, anasema sisi watu hatuoni kitu tunafanya. Mimi nataka niwaambie, yule jamaa sisi ndio ilibeba yeye, ikasukuma yeye, ikamuweka huko juu na hata alianguka.
Yes.
Si mliona alianguka? Sasa nataka niwaulize. Nataka niwaulize. Sawa sawa, mimi nataka niwaulize. Sasa kama jamaa mwenyewe alisimama akaanguka, my friend. Sasa anaweza kusupport watu wengine wapite kweli?
Aje sasa.
Atapita.
Aje sasa.
Atapita aje?
Aje sasa.
Mimi nataka niwaambie, this time round we are going to bring a change in Meru University.
Yes.
Hatuwezi kuwa tukienda huko. Sawa, nataka niwaambie. Haya, sawa. Hatuwezi kuwa tukienda huko MPH, tunategea watu wakuje debate, hawakuje debate. This time round I want to tell that man akuje debate, ambia wa wananchi ako na ajenda gani, ambia wa
Hizo ndizo baadhi ya semi za Bivon Mogire akihutubia wafuasi wao, kwani hakusita kukashifu wapinzani wao kwa kile anadai kuwa wapinzani wao wamekuwa wakisita kuja kwenye mijadala, na pia alisema ni sharti wakome kumtusi kinara wao Bwana Moses Musando. Baadaye SG Elias Murangiri alisema yuko tayari kutetea mwanafunzi chuoni.
Kuingia kwa geti pale umekuwa ukisumbuliwa. So if you don't have that school ID, our school must provide an alternative option for us to be getting to the school.
Mheshimiwa Prince Martin aliwarai wafuasi wao kutopiga kura kwa misingi ya kikabila ila kwa kuzingatia uzoefu, umahiri na juhudi za kiongozi. Pia alitumia nafasi hiyo kusifia chama cha CRM huku akidai ndio chama cha pekee iliyo na viongozi bora na wenye tajriba kwenye kazi hiyo.
Mbio zako zimeshika.
Haya. Comrades power.
Power.
Hebu tusalimiane kwa mikono. Wangapi tutachagua Musando?
Yeah.
CRM power. CRM power.
Power.
Mimi leo nataka niwaambie, tukifika kwa ndebe, msichague watu kwa misingi ya kikabila.
Yes. Yes.
Eti na kuchagua jamaa sababu wewe ni kabila yangu.
Wewe nani?
Tuchague viongozi na ambao watatufanyia kazi. Nao viongozi sio wengine, ni CRM. CRM power.
Power.
CRM power.
Power.
Wangapi tutasupport CRM? CRM, CRM.
Mheshimiwa Julia Obuba ambaye anawania wadhifa wa uwakilishi wa wanawake katika shule ya kompyuta na mawasiliano almaarufu Sky alinadi kuwa yeye ndio mwaniaji bora katika wadhifa huo.
Comrades power! Comrades power! Maramba na CRM hoye! Naitwa Julia Obuba Obush. Aha, the only Obush in Sky.
Mheshimiwa Joshua Omondi Alijitosa kimasomaso kwenye jukwaa kadamnasi ya watu na kusema yuko tayari kuwatumikia wanafunzi wote na pia yuko tayari kuchukua ofisi hiyo na kufanya mabadiliko na mageuzi kwa manufaa ya wote, jambo lililoungwa mkono na Mheshimiwa John Karani ambaye anagombea wadhifa wa uwakilishi wa shule ya Sky.
Haya, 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 haya. Comrades power! Comrades power! Comrades wisdom!
Wisdom.
Comrades, Comrades, huko Sky tumesema form ni Joshua Mwani for Men's Rep.
yes.
Wangapi wanasema hivyo?
Correct.
Wangapi wanasema hivyo?
Correct.
Comrades, comrades, we are ready.
Yes.
I am ready for the position of Men's Rep, and I'm ready to serve my people in the School of Computing and Informatics.
Yes.
I want to assure you, it's tantamount to treason to go to the government and you do not serve the comrades. When you go to the Congress, be a servant of the comrades. And I want to assure you, I am ready up to the task. I am ready up to the task. Comrades power!
Mgombea mwenza wa Msando Bi Gladys Wakini alisema kwa hali na mali atatetea jinsia ya kike na kutoa fursa ya uhamasisho ili kuzuia vifo vya kujitia vitanzi miongoni mwa wanafunzi chuoni.
Thank you. I am a vice chair, so I'm representing women in the whole university. I want to talk about this. Si juzi mmeona kuna mwanamke amesumbuliwa na mapenzi na ikamuweza, si ndio? I want to create a platform whereby
Wa CRM Mheshimiwa Msando Moses ambaye ndiye alifunga jukwaa ya hotuba kabla ya kuelekea katika soko kuu ya Nchiru alikuwa na haya ya kusema.
When still talking about accommodation, I will not forget our brothers and sisters in hostels. For that reason, our brothers and sisters have a problem when it comes to Wi-Fi connectivity. We are going to add routers in those hostels to ensure that the Wi-Fi connectivity is able to reach your rooms. Comrades power! Comrades power! Comrades, hello?
Hello?
Let me tell you one thing.
Tell us, Mr. Chairman.
I'm a tough man.
Aye.
I don't fear anybody.
Really?
And for that reason, I'm sure I'll work hand in hand with the administration without any fear, without being oppressed with anybody.
yes,
So that comrades of Meru University, comrades power.
Hali ilivyokuwa katika uwanja wa Meru na wa Nchiru. Yote tisa kumi ni jinsi watakavyowashawishi wafuasi wao wote kuwapigia kura tarehe 1 mwezi Machi mwaka huu wa 2024. Philip Olingo, Runinga Siku Njema, kaunti ya Meru.